Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Umoja wa Ulaya EU unataka mwaka mwingine wa vita kati ya Warusi na wa Ukraine. Hata hivyo, baadhi ya nchi za Umoja wa Ulaya zinapendelea mzozo kati ya Urusi na Ukraine uendelee kwa muda mrefu na wazo la kuidhoofisha Moscow ndio mpango wao. Hii ni kwa mujibu wa waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Marco Rubio, ambaye amedai akisisitiza kwamba lengo la Washington ni kumaliza uhasama huo. Maoni ya Rubio yalikuja baada ya mkutano mkali kati ya Donald Trump, rais wa Marekani, na Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, siku ya Ijumaa, ambapo ulizua shutuma kutoka kwa maafisa wa Marekani kwamba kiongozi huyo wa Ukraine alionyesha kutoheshimu na kutokuwa na shukrani kwa Marekani. Katika mahojiano na CNN, Rubio alisisitiza kwamba Washington inatafuta amani kwa Ukraine na kuongeza kwamba ikiwa kuna nafasi hata 1% ya hilo inaweza ikatokea, inahitaji kuchunguzwa. Pia alipendekeza kuwa baadhi ya washirika wake wa Umoja wa Ulaya EU hawako sawa na mbinu hiyo ya kutaka vita hivyo visitishwe mara moja. Anasema kwamba baadhi ya mataifa katika nchi za Umoja wa Ulaya EU zipo tayari kuona vita vikiwa vinaendelea walau hata mwaka mwingine, kutokana na mpango wao waliopanga kwamba wanataka kuiona Urusi ikiadhibiwa vibaya mno, huku wakiandaa baadhi ya majeshi pamoja na silaha ambazo wanataka kuzipeleka nchini Ukraine. Alimnukuu waziri wa mambo ya nje wa Ulaya ambaye hakutajwa jina akisema kuwa mpango wa EU ni kuruhusu vita viendelee. Rubio alikosoa mbinu hii akisema huo ni mwaka mwingine wa mauaji, mwaka mwingine wa kufa, mwaka mwingine wa uharibifu, na kwa njia sio mpango wa kweli katika maoni yangu, anasema Bwana Rubio. Hata hivyo, Rubio pia amemtaka Zelensky kuomba radhi wakati wa mkutano huo, akimkemea kwa msimamo wake wa juu ya makubaliano ya kutoa haki za Marekani kwa maliasili za Ukraine ambayo ilipangwa kutiwa saini katika ikulu ya White House, lakini akaishia katika sintofahamu kutokana na mzozo uliotokea baina ya Rais Donald Trump pamoja na kiongozi huyo wa Ukraine, Rais Volodymyr Zelensky. Wakati Zelensky ambaye aliitaka Marekani kuendeleza uungaji mkono wa kijeshi kwa Ukraine, huku akionya kwamba kushindwa kufanya hivyo kutaleta madhara, alikosolewa vikali na maafisa wa utawala wa Trump na Republican. Viongozi wengi wa EU walijitokeza kumuunga mkono. Ursula von der Leyen, rais wa tume ya Umoja wa Ulaya, alisifu hadhi ya Zelensky na kumhakikishia kwamba hayuko peke yake. Kadhalika, Friedrich Merz ambaye atakuwa kansela wa Ujerumani wa siku zijazo alisema kwamba hatupaswi kamwe kuwachanganya wachokozi na waathirika katika vita hivi vya kutisha. Wakati huo huo, Kaja Kallas, mwanadiplomasia mkuu wa Umoja wa Ulaya, alienda mbali zaidi akitoa karipio lisilo wazi kwa Trump akisema, tunasimama upande wa Ukraine, tutaongeza uungaji mkono wetu kwa Ukraine waweze kuendelea kupambana na mvamizi. Leo imedhihirika kuwa ulimwengu huru unahitaji kiongozi mpya. Ni juu yetu watu wa Ulaya kuchukua hatua juu ya changamoto hii. Wakati ambapo Urusi imeupongeza utawala wa Trump kwa nia yake ya kutafuta njia za kutatua mzozo wa Ukraine, ikiwa ni pamoja na kuchunguza chanzo chake, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amelaani Umoja wa Ulaya kwa kile alichokitaja kuwa ni kutaka kuzidisha uhasama huo. Endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adam Hussein.